Hata niliwahi jaribu kuroga hata kanisa. Nikitaka kujua kama hii uganga yangu iko sawa, kwanza nilianza na kanisa. Nikaenda nikakuta mahali wanakusanyika na wanahubiri na wanasema wako na nguvu za Mungu. Mi naenda hapo usiku wakati wamelala saa 9, naenda nashunguka hapo, naomba, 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 naomba Mungu.
Sasa unaomba nani?
Anaombanga Mungu, hakuna nguvu zinatokanga mahali kwingine,
So uliona ilifanya ilienda aje?
kwa sababu hapo ninapofanya namna ile, wakikuja hapo crusade kama ni ya usiku, asubuhi wataraukia kuteta, taraukia kusema huu pastor amelala aidha na bibi yangu au si hivyo, kumekaa hivi mereta.
So, umetolewa Kitui ukaletwa hapa Kamiti.
Nimetolewa Kitui nikaletwa andi kutoka wakati nilishikwa nikiwa saidi hiyo nikaletwa jela ya Waita. Kutoka Waita nikafungwa live.
He,
Nilipofungwa live nikapelekwa jela ya Kitui. Kutoka Kitui nikapelekwa jela ya Machakos. Kutoka Machakos nikaingizwa Kamiti Main. Huko ndio nilipata kutuma apiru nikiwa huko High Court Kitui, kwa jaji ambaye anaitwa Lilian Mutende, ndiye alipata kunifunguzia miaka wakati wa 019. Ndio nikapunguziwa miaka, nikafungwa miaka 20.
Miaka 20 umekaa miaka ngapi sasa? Unatoka jela lini?
Jela nitatoka 2030 mwezi wa 8 tarehe 13,
He, he. Na umekaa ngapi kutoka 2019 eh?
na nimekaa miaka, miaka kutoka 2017 nimekaa miaka 8 saa hii nikiwa gerezani.
Miaka 8, kwa hivyo uko na ingine sita ya kusukuma.
Niko na ingine saa hii ni tano kwa sababu iko karibu ni kama tano na miezi
Juu ya remission.
ndio ya remission. Na mi wakati niliposikwa nilishikwa kwa ajili ya makosa ya mtoto wangu ambaye vizuri naelewa kwamba ni tu bibi yangu ndio tulikuwa tumekosana naye, but wakati huo mimi sikubeba hiyo kama kitu. Wakati ambapo nilifungwa niliona ukweli nimeangamia, ama niliona bibi alimifanya vibaya sana. But wakati nilipopika gerezani mimi sikuwa nimesoma, na mahali pale raia nilikuwa nafanya kazi ya uganga, uganga ama kuroga na kutibu watu, na nilikuwa mganga.
Ati uganga. He. So wewe ulikuwa mganga, bado unaendelea na uganga hapa?
Uganga mimi niliacha na niliokoka wakati nilifungwa, niliokoka. Na nikiwa pale nilikuwa mtu ambaye singepata kuokoka hata pale raia, kwa sababu nilikuwa ndindio daily drunkard officer. Nilikuwa nimekunywa
Kwa hivyo ulikuwa mganga anayekunywa sana.
sana, nilikuwa nakunywa pombe sana, na sasa hiyo pombe ikanifikisha mahali nikawa na kiburi kubwa sana, na hapo ndio ilifikia tukakosana hata na bibi yangu, kwa sababu hata yeye naona aliona mimi nimesambaratika, nimeenda kwa sababu nilimuacha na nikaenda nikatafuta bibi mwingine huko Tharaka Nithi, ng'ambo ile ya Tana River, na tukakaa na yeye huko. Ikawa sasa kwake ni kama mateso, kwa sababu tulikuwa tumekaa karibu miaka 7 hivi, miaka 8, miaka 7 hivi nikiwa yani sitaki kulala na yeye.
He.
Hata wakati nilikuwa nakuja saidi hiyo ya nyumbani, kuna mahali hapo, kuna kashoko hapo kwetu inaitwa Katoroni, mahali watoto wangu walikuwa nasomea, nilikuwa nakomboa nyumba hapo. Nikikuja tunashinda kwa mboma mchana, kipiga saa 11 mi naenda kulala huko. Sasa hiyo nikiwa wakati huo nikiwa nimeitwa na brother yangu kutoka huko nikuje tukaue shamba ya baba yangu mahali kulibaki kasehemu, kwa sababu tulikuwa tumegawiwa na tukahama, kila mtu akakuwa kwake. Brother yangu mdogo aliniita tuje tukawane kashamba, ilikuwa imebaki mahali kituweka 20 to 30 hapo. Wakati tulikuja tukagawana, wakati huo niliporudi huko Tharaka Nithi sasa ndio nilisikatiwa, ilikuwa 2010 mwezi wa 10 Ikasemekana wakati huo nilikuja ndio nililala na mtoto wangu siku kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10.
Na wewe ulifanya hivyo?
Na mimi ukweli wa Mungu sikufanya hivyo.
Haya, sawa. Lakini sasa unajua ulifungwa na jaji, alikuwa na enough reason ya kufunga. Sitaki tuongelee kuhusu hiyo. Najua umeshtakiwa indecent act.
Act, yeah.
Hiyo ni kufanya kitendo Na mtoto wako.
na mtoto wako. Yeah.
Na ni makosa sana kwa wale watu ambao wanatutazama, si ndio?
Ni kweli.
Haya, hapa mambo ya uganga. Ulikuwa unafanyaje uganga?
Sasa katika ule uganga, wakati ambapo mimi nilipokuwa kule nikiganga, ule uganga ulikuwa unaniweka kiburi sana.
Ndio ulikuwa unafanya nini?
Kwa sababu nilikuwa naitwa na watu kama umeibiwa mahali, naenda natengeneza hapo umeibiwa, hata unashika kama ni waizi walikuibia na washika.
Ulikuwa unatengeneza aje?
Nilikuwa natengeneza. Nilikuwa natengeneza kwa sababu hiyo mandawa ni mandawa ambayo inatengenezangwa kutoka kwa wanyama. Unaenda unaua mnyama. Ukiua mnyama unatoa pembe mbili. Pembe ya kulia ndio inakuanga ya kuroga, pembe ya kuchoto ndio ya kutibu. Sasa zinakuanga namna hiyo. Na sasa hiyo unaendanga kwa wale ambaye ni wazee wa zamani, wale walielewa. Kwa sababu hata mimi nilifundishwa na mzee mwingine alikuwa anaitwa Nyaga wa Karanga kutoka mahali kunaitwa Mbele. Hapo Mutuo pale, ambaye anaimbangwa na Kalisi sana hiyo kwa nini? Hiyo alinifunza, nilikaa kwake muda wa miezi 9 akinifundisha ili nipate kujua hiyo vitu.
Sasa Sasa ukichinja hizo horns unazifanyia nini?
Hiyo sasa unaenda kulingana na vile unafunzwa, unaenda unatafuta miti, miti ndio dawa. Na unatafuta mti uliye hai. Unashimba mizizi yake, unaenda unachota maji, kama ni mahali maji inateremka huko mawe, kuna mahali kuna kuanga na uterezi, unachukua hiyo uterezi na kila unachukua vitu mingi, unaua mbuzi, unatoa ile vitu kama ni ile vitu ya ndani ile ya, kama iko na mimba unatoa. Kama ni hiyo ya kike unatengeneza na ya kondoo. Kondoo ikiwa na mimba unatoa hiyo unatengeneza. Unachukua vitu mingi unakusanyisha. Sasa wakati unakusanyisha unaenda unachamusa vizuri na
Haya, tutaki mtu ajue kutengeneza hizo vitu kwa sababu si vizuri. Sasa kuna kazi ulifanya na ikafaulu?
Nilifanya kazi mingi
ya kuroga. Hiyo ni kuroga ama ni nini sasa?
Nilifanya kazi mingi kwa sababu kama ni kuroga mimi hata niliwahi jaribu kuroga hata kanisa.
He?
Kanisa pastor, nikitaka kujua kama hiyo uganga yangu iko sawa, kwanza nilianza na kanisa. Nikaenda nikakuta mahali wanakusanyika na wanahubiri na wanasema wako na nguvu za Mungu. Najua watakuja kuhubiri hapo siku fulani. Mimi naenda hapo usiku wakati wamelala saa 9. Naenda nashunguka hapo, naomba, naomba, naomba. naomba.
Sasa Unaomba nani?
Naomba Mungu. Anaombanga Mungu, hakuna nguvu zinatokanga mahali kwingine, but ule Mungu Unaomba Mungu, but unaomba Mungu miungu, si Mungu ule wa kweli, kwa sababu miungu
Mganga anaomba Mungu. So uliona ilifanya, ilienda aje?
Kwa sababu hapo ninapofanya namna ile, wakikuja hapo crusade kama ni ya usiku, asubuhi wataraukia kuteta, taraukia kusema huu pastor amelala aidha na bibi yangu au si hivyo, kumekaa hivi, umeleta shinda, wamepigana, hiyo inasambaratika. Kuna mahali kwingine nikitaka kujua kama inafanya kazi, baba yangu alikuwa ameokoka, lakini alikuwa ameokoka kanisa ya Kabonokia, hata saa hii ni wa Kabonokia. Tulishikwa na kesi ya samba kwa sababu baba yangu alizaliwa peke yake. Babu yangu alikuwa na wanawake 8. Na baba yangu alikuwa wa mwanamke wa mwisho. Na wakati baba yangu alizaliwa na anti, anti hata kunyonya shushu yangu, nilisikianga story alikufa. Sasa baba kabaki. Wakati alibaki ile shamba, babu alikuwa na shamba kubwa sana.
Ulifanya nini na uganga?
Sasa hiyo shamba wakati libaki, babu alikufa na sisi tukakua, na baba yetu sasa ameokoka kwa ile ndeni. Sasa watu wa area Jirani wangu wengine na wajua hata wako uhai hata saa hii. Hata mmoja ni mganga, hata yeye alifundishwa na huyo babu yangu, hata babu yangu alikuwa mganga. Akakuwa sasa wanataka kuchukua hiyo shamba ya baba yangu.